Torati nalikuja kutimiliza. Ndio maana hata alipokuwa kitabu cha Luka pale 2, wazazi wake walichukua hua na mwananjiwa wakaenda hekaluni. Biblia inasema kama ilivyo torati ya nani? Ya Musa, na sheria nani? Ya Bwana. Niliuliza juzi, wale hua walienda kufugwa? Wale njiwa walienda kufugwa? Na nauliza swali, jibuni, walienda kufugwa? Sauti hakuna. Wale njiwa walienda kufugwa? Walikwenda kutekeleza wajibu wa sheria ya agano la nani? La Musa. Lakini leo walokole na Wakristo wanajua wokovu kuliko Yesu anavyoujua. Ni wajuaji na wabishi na wakaidi, ndio maana wanabaki namna walivyo. Ni rahisi kuangamia pasipo maarifa, lakini ni rahisi kubadilika maisha yako palipo na maarifa. Maarifa ndio msingi wa agano jipya kwenye maisha yako, na ndio msingi wa wokovu ulio nao. Kinyume na hapo utabaki kuwa mlokole na sio aliyeokoka. Kuna tofauti kati ya mlokole na aliyeokoka. Wengi ni walokole na waliokoka. Tuna walokole wengi kuliko waliookoka. Ni ngumu kumeza, lakini ndio ukweli. Wengi wana maagano ya kilokole, mtumishi wa Mungu, lakini hawana maagano ya wokovu. Huwezi kuwa na maagano ya wokovu kama sio mwaminifu. Huwezi kuwa na maagano ya wokovu kama humtii kuhani aliyekuwa mbele yako, kama mheshimu mtumishi aliyekuwa mbele yako, kama mwinue mtumishi aliyekuwa mbele yako, kama utunzi kanisa la Bwana, kama utunzi watumishi wa Mungu aliyekuwa mbele yako, hauwezi. Na niliwahi kusema walokole wengi wanamiliki jina la Yesu, lakini hawana Yesu mwenyewe. Muulize ngumu kumeza hiyo. Toa sauti, muulize ngumu kumeza hiyo. Sisikii sauti, muulize kwa nguvu, ngumu kumeza hiyo. Walokole wengi wanamiliki agano la jina la Yesu, lakini hawamiliki Yesu mwenyewe. Ila aliyeokoka, aliyekuwa kwenye agano jipya la wokovu, anamiliki jina la Yesu na anamiliki na Yesu mwenyewe, anamiliki Yesu mwenyewe na anamiliki na maarifa yake, anamiliki maarifa yake na anamiliki nguvu, na anamiliki mamlaka yake, anamiliki mamlaka yake na anamiliki utiiso wake, na anamiliki ushuhuda na udhihirisho wa mambo yake. Lakini walokole wamebaki na jina la Yesu, lakini hawana Yesu mwenyewe. Ndio maana ni wakaidi, ni wajuaji, ni viburi, ni wasengenyaji, ni watukanaji, ni waongo, ni fitina. Wamejaa chuki, wamejaa laumu, wamejaa mazoea kwa Mungu. Hawataki Mungu, wanataka dini. Hawataki maarifa, wanataka itikadi. Hawamtafuti Mungu wa kweli, wanatafuta Mungu wa kanisa. Walokole wanatafuta Mungu wa kanisa, hawamtafuti Mungu wa kweli. Waliookoka wanamtafuta Mungu wa kweli na maarifa yake na neno lake. Waliookoka watafuti miujiza tu, cha kwanza. Cha pili, wanatafuta neema ya kimungu na kibali cha upekee. Cha tatu, ndio wanataka udhihirisho wa mambo yote. Mmoja akamwambia ndugu yake, siendi tena kanisani kwa sababu mtumishi aliposema mimi king'ang'a kwa huyo mtu, baba yangu ananiambia mimi ni king'ang'a kwa huyo mtu. Wanakuja kwa Mungu na wanakwenda kwa nini? Kwa waganga. Kwa nilichomwambia shetani naye ana akili, akamthibitishia kwa mganga vile vile. Hapo angalia, akaumizwa na maneno ya mganga kuliko ya nani? Ya Mungu. Siendi tena kanisani. Takataka. Umejitoa wewe mwenyewe, itakula kwako na kuumia. Siku ya kikukuta ndio utaelewa kama mbingu ilisema kwa ajili yako. Ukija kwenye macho haya, Mungu akasema na wewe, amini Mungu amesema na wewe. Usichukulie katika hali ya kawaida. Mungu anataka ubadilike. Ukilichukia unaanzisha vita na Mungu. Ukikasirika unaanzisha vita na mbingu. Ukichukia unaanzisha magomvi mwenyewe na Mungu, na Mungu hatanyamaza, maana Mungu haruhusu watumishi wake kushambuliwa. Mbingu Shughulika na wewe. Hebu endelea.
Shauri ni langu na maarifa yaliyo sahihi.
Unaona shida sio maarifa. Maarifa yaliyo nini mzee? Sahihi. Agano, andika, Agano Jipya linajengwa kwa maarifa yaliyo sahihi. Linajengwa kwa maarifa yaliyo sahihi.
Mimi ni ufahamu. Mimi nina nguvu. Kwa msaada wangu wafalme humiliki.
Kwa msaada wangu wafalme humiliki. Ndani ya Agano Jipya, andika, ndani ya Agano Jipya kuna nguvu ya ufahamu. Kuna nguvu ya ufahamu. Kuna nguvu ya kukubalika. Na kuna roho ya umiliki.